Ugenini na nyumbani. Na sisi tushawaambia si mechi ya jana ndio kwa tunaomba matokeo. Matokeo tushapata na sisi robo tutacheza.
Wewe mwanaume, mbona
Yaani tuna uhakika 100%.
Wananchi wana imani sana na timu yao. Lakini wewe unasema sio. Hapa uzalendo au ni kwamba tu kwa sababu ni mtani?
Timu ya Yanga ni mzuri kwa sasa hivi. Yaani tukiacha ushabiki. Ni timu ya Yanga ni mzuri, wana wachezaji wazuri, wana C plus na wana wachezaji ambao wanaweza wakafanya sabu wakabadilisha matokeo. Ila Yanga hawana historia ya kupata ushindi ugenini. Yaani inakuwa sawa sawa tembo kupita kwenye shindano.
Mbona kama umewapania sana?
Mimi sijawapania. Hawa jirani zangu.
Bana Dani, maliza kutoa samaki alafu uje hapa utufate tukuone, kwa sababu inaonekana huyu jamaa ni rafiki yako, lakini imeonekana kidogo kama ni upinzani. Njoo, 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 kamera njoo, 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 njoo.
Dishi limeyumba.
Bana, hawa watu wawili, huyu ni Simba na huyu ni Yanga. Huyu anasema Yanga inashinda, huyu anasema Yanga anapigwa. Labda unakubaliana na huyu jamaa?
Sikubaliana naye kwa sababu kwanza historia ya mpira hana na kumbukumbu zimefutika.
Okay.
Yanga kampiga klabu Afrikani mpaka kuingia kwenye makundi. Yeye atasemaje sisi nje huwa hatushindi?
Safi. Mimi naomba kwa pamoja tuseme LTV More Story.
LTV
More Stories.